Huku ulimwengu ukiadhimisha wiki ya usalama wa wagonjwa, washikadau katika sekta ya afya wameimarisha mikakati ya kukabiliana na maradhi ya corona kwa kuwapima watu wote wanaotafuta huduma za afya kwenye hospitali zao kote nchini kuzuia visa vya wagonjwa wao kuambukizwa virusi vya corona. Akizungumza na wanahabari mjini Kakamega, afisa mkuu wa Aga Khan anayesimamia hospitali ya Kisumu na Kakamega Jane Wanyama alisema kuwa vipimo hivyo vitasaidia kuhakikisha kwamba hakuna mgonjwa aliye na virusi vya corona anaingia kwenye hospitali zao na kuambukiza wagonjwa wengine virusi hivyo, licha ya kuwa kufikia sasa hakuna mgonjwa yoyote ambaye amepatikana na ugonjwa huo. Aidha, mwenyekiti wa kitaifa wa muungano wa wauguzi Kenya Progress Nurses Alliance Michael Nyongesa ameelezea wasiwasi wake kuhusu maandalizi ya taifa ya kukabiliana na virusi hivyo, huku akiwataka wauguzi kuzingatia afya yao kwanza na kusisitiza mikakati kabambe.
Standards. It's about standardizing in terms of safe care, timely care, efficient, effective, patient-centered care.
We've had audits that have been done, we've journeyed together, and today we celebrate a milestone that has been able to put us in the limelight as one of the first private institutions achieving Safe Care Level 5 in this region.
As nurses, we are concerned about the availability of personal protective equipment for nurses who may work in close contact with infected patients. No nurse or healthcare worker has been trained to deal with this menace.
We want to declare Aga Khan a safe care hospital. Can we clap that?